Ushawahi kujiuliza kwamba kuna mji duniani ambao watu wote katika huo mji
Nyumba.
wanakaa sehemu moja, ni apartment moja? Kama sisi hapa Dar es Salaam wote tufanye mishe zetu zote, lakini tupo kwenye apartment moja.
We, kutakuwa kuna unafiki hiyo sehemu.
Yani wote yani mji mzima, yani
Yaani ugomvi unakuwa uishi, umbea, unafiki.
wote mko under one apartment.
We.
Ushawahi kujiuliza ni wapi na wanaishi vipi?
Yaani usiombe sehemu wakakusanyika watu wataku we. Umbea unakuwa hiyo lazima kweli tushangae.
Under one apartment, in one apartment.
Wako wangapi sasa?
Ndo kaa kijanja right now.
Twende tukasikia.
Oi, unafahamu kwamba Dar es Salaam ni mji ambao una watu wengi na wanafanya vitu vingi sana, lakini unafahamu kwamba kuna mji ambao una jengo moja tu na wananchi wake wanaishi katika jengo moja tu na kila kitu kipo katika hilo jengo moja tu. Unaitwaje? Gibson Kawago, moja kwa moja kutoka City of Waga, tunakaa kijanja. Ni nchi nyingi sana zinafanya maendeleo na ni miji mingi sana watu wanakuwa wengi kwa ajili ya kutafuta maisha. Sasa unafahamu kwamba kuna mji ambao una jengo moja tu na watu wake wote wanaishi hapo na shughuli zao wanafanya hapo pamoja. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna baridi sana kiasi kwamba endapo kila mtu akisema akajenge kwake, watashindwa jinsi ya kufanya vitu vyao na watafariki ama watakufa kwa sababu watakosa huduma muhimu. Huu mji unaitwaje? Unaitwa Whittier City, upo huko Alaska. Sasa mji huu jinsi ulivyotengenezwa ni kwamba una ghorofa moja ambalo lina floor 14. Na katika floor hizo ndani yake kuna shule, kuna hospitali, kuna gym, kuna msikiti na kuna kanisa. Lakini watu hawa wote hawatoki kwenda sehemu zingine kwa sababu endapo watatoka huku Alaska kuna baridi sana. Sasa wengi wamekuwa wanajiuliza kwamba kwa nini kila mtu asingeenda kuishi kwake? Ni kwa sababu endapo kila mtu ataishi kwake, basi hospitali ambayo itajengwa na kanisa ambayo litajengwa pamoja na gym na vitu vingine vitakavyojengwa vitahitaji gharama kubwa sana ili kuhakikisha ndani kuna baki na joto. Na vipato vya watu kwa sababu vinatofautiana, basi kila mtu atatumia hela nyingi sana kuhakikisha kwamba anaweka miundombinu ya kupata joto. Na ndiyo maana jengo hili ni moja na lina hita special ambazo watu hawa wanapata joto masaa 24 na wanafanya vitu vyao, na ni sehemu ambayo ina amani sana kiasi kwamba ripoti za wizi hazipo kabisa kwa sababu watu wote wanafahamiana. Na jumla ya watu ambao wapo hapa ni 220 tu. Sasa wewe kama mwanakaa kijanja, tuambie hapo mtaani kwako mpo wangapi? Na unadhani tungekuwa tunaishi katika jengo moja, kuna tabia zipi zingekuchanganya, zingekupa stress na zingekufanya usipende eneo hili? Tuambie hapa hapa. Ulikuwa na mimi Gibson Kawago, moja kwa moja kutoka The Big H Tower, mji ambao una watu wachache kuliko wote, the city of Waga. See you next time.
Sasa na nyie Kawago, kwa nini msikae tu wote kwenye apartment moja kama ni mji ambao una watu wachache kuliko yote?
220.
Watu wako 220 huko ndo hapo sasa.
Hawazaliani?
Yaani watakaa na namba hiyo hiyo tu. Humo humo ndani wana msikiti, wana kanisa, wana soko, wana shule, wana polisi humo ndani.
Hamna wao wapenzi. Wapenzi hapo hapo.
Kuna jela humo humo ndani.
Wapenzi wako hapo hapo ndani. 220.
Hivi sasa watakuwa hawazingwani yani.
Sio tu kuzinguana, watu hawazaliani.
Kuchitiana. Apartment sema ni kubwa. Labda wiki mwezi huu upo huku make floor labda. Haya mambo ya dunia.
Kiukweli mimi imenishangaza. Sijakaa tu kijanja lakini imenishangaza kwa sababu sikutegemea wanaishi vipi like, lakini watu 220 si wengi.
Yaani wanaishi vipi? Na hawatoki humo ndani. Si wengi, wachache sana, wachache sana.
Si wengi. Katika 220 kuna watu ambao wameoana hapo, watoto sasa ndo najiuliza hawazali.
Watoto wamezaa watoto nini?
Sasa wamezaa ndo wamefika 220.
Na hii si namba inaweza ikawa inaongezeka labda. Kwa maana yake hata kama mtu atafariki wanamzika humo humo.
Hilo jengo lake litakuwa ni nanilia hiyo gorofa.
Ni gorofa, ni apartment gorofa kubwa kabisa.
Inaweza kuwa ni gorofa.
Ni gorofa hasa. Sema ni lidude.
Otherwise, nio.
Nilidude hasa. Na kuanika nguo anaanika hapo hapo juu.
Mbona kubwa sana?
Mambo yasiwe mengi. Ni kubwa. Umeona hiyo baridi eh?
Kwa hapo wakikaa pamoja ndo joto wanapata.
Ehe. Unaona humo ndani ndio pana, kwa hivyo unaona kuna jela hiyo hapo.
Kwa maana yake hawatoki nje.
Hawatoki, ndio humo humo, yani ATM zimo humo, benki nini.
Shule.
Humo humo, msikiti, kanisa.
Maana yake hawaendi, hawatoki nje hilo jengo kwa sababu ya baridi.
Hawatoki nje. Eh.
Ah, okay.
The Switch.